Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika habari za Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa tulionayo, Kenya inaendelea na kampeni ya chanjo dhidi ya COVID-19 baada ya kupokea dozi zaidi ya milioni 1 kupitia COVAX. Kujenga barabara kunajenga amani kupitia kuunganisha jamii, wanasema walinda amani wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini. Na mashinani tutamsikia meneja mkuu wa shirika la maendeleo ya viwanda la Umoja wa Mataifa UNIDO Bi Fatou Haidara. Karibu. Ni Jumatano ya Machi 10 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Serikali ya Kenya inaendelea na kampeni ya chanjo dhidi ya corona au COVID-19 baada ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kupata na kusafirisha dozi zaidi ya milioni 1 hadi Nairobi kupitia mkakati wa kimataifa wa upatikanaji wa chanjo COVAX. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
Katika hospitali ya taifa ya Kenyatta jijini Nairobi, wahudumu wa afya wamekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupokea chanjo hiyo aina ya AstraZeneca Oxford baada ya dozi milioni 1.02 kuwasili na kuanza kutolewa rasmi mwishoni mwa juma. Umoja wa Mataifa uliwakilishwa na mratibu mkazi wake nchini Kenya, Stephen Jackson.
I'm here at Kenyatta National Hospital, where I witnessed a historic We've seen the launch of the Kenya National COVID-19 vaccination campaign, and I witnessed personally the first frontline health workers receiving their vaccines.
Niko hapa kwenye hospitali ya taifa ya Kenyatta ambako nimeshuhudia tukio la kihistoria. Serikali ya Kenya ikizindua kampeni ya kitaifa ya chanjo dhidi ya COVID-19 na nimeshuhudia kwa macho yangu wahudumu wa afya wakipatiwa chanjo hiyo.
I saw patient number one and number two receive their vaccines.
Nimeona wagonjwa pia. Umekuwa ni wakati wa kihistoria unaogusa hata kufanya ulengwe na machozi.
This has really been a historic moment, a very moving moment, brought a lot of tears to the eye as we start to see the UN family's been intimately involved all the way along from the global level, the national, down to the local.
Tumeanza kuona mwanga katika giza totoro na Umoja wa Mataifa unashiriki kwa kila hali.
Shehena ya chanjo hiyo ya AstraZeneca iliwasili Nairobi tarehe 2 Machi kwa msaada wa UNICEF kupitia shirika la ndege la Qatar na kisha kupelekwa katika bohari kuu ya chanjo na hatimaye hospitali kuu ya taifa ya Kenyatta tayari kwa uzinduzi wa kampeni ya chanjo iliyoanza mwishoni mwa wiki. Waziri wa Afya wa Kenya Mutahi Kagwe ameishukuru UNICEF, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO na muungano wa chanjo duniani Gavi kwa kufanikisha hatua hiyo ya kihistoria ya kuwasili kwa shehena ya kwanza ya chanjo ambayo amesema itaokoa maisha ya watu wengi. Wizara ya Afya ya Kenya imesema imeweka mpango maalum wa uoaji wa chanjo hiyo ikianza na wahudumu wa afya na wafanyakazi wengine wa muhimu kama wa ulinzi na usalama. Chanjo hiyo ambayo kwa sasa inahifadhiwa katika bohari kuu ya taifa ya chanjo itagawanywa katika vituo 9 vya kikanda vya chanjo ambako hospitali zitachukua na kusambaza katika kaunti mbalimbali na kila kaunti itakuwa na kituo maalum cha chanjo. Kenya imepangiwa kupokea dozi milioni 3.56 kupitia mkakati wa COVAX, na zaidi ya hapo UNICEF imetoa kwa nchi hiyo mabomba ya sindano milioni 1,025,000 na maboksi salama 10,250 ya kuhifadhia mabomba hayo. Naye mwakilishi wa UNICEF nchini Kenya, Maniza Zamani, amesema kwanza kwa kampeni hiyo ya chanjo Kenya inamaanisha UNICEF na wadau wake wanatimiza ahadi ya COVAX ya kuhakikisha watu kutoka katika nchi zisizojiweza hawaachwi nyuma katika mchakato wa kimataifa wa chanjo hiyo ya kuokoa maisha.
Umoja wa Mataifa kupitia kituo chake cha biashara ITC imejibu ombi la wanawake wajasiriamali mkoani Kigoma nchini Tanzania kwa kuwapatia mashine ya kisasa ya kukamua mawese na hivyo kupunguza sio tu muda wa kukamua mafuta hayo kutoka saa 8 hadi saa 2 bali pia kupata mafuta yenye ubora zaidi. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Hongereni sana kwa sababu kumbe tunaweza.
Vifijo na nderemo katika wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania baada ya kikundi cha wanawake wajasiriamali cha kata ya Kinazi kukabidhiwa mashine ya kisasa ya kukamua mawese. Shuhuda ni Mwamvua Mrindoko, kaimu mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Pia nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wafadhili ambao ni ITC kupitia Kigoma Joint Program, lakini pia na SIDO niwapongeze sana kwa sababu naona mashine zote hizi zimeandikwa SIDO Kigoma. Hongereni sana kwa sababu kumbe tunaweza. Lakini lingine ni kwamba utunzaji. Mashine hizi ni nzuri, tumeziona kabisa ni mpya na zinafanya kazi vizuri kwa sababu mashine zote mmewasha na nimeshuhudia zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo utunzaji, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta kikundi kimeanza vizuri, uongozi mzuri, mradi mzuri wenye tija, Lakini mkafika huko katikati mkaanza kuvurugana, kiwanda kikasimama.
Benta Sauja ni mwenyekiti wa kikundi hicho chenye wanachama 28 kilichoanzishwa mwezi Julai mwaka 2019. Yeye anakumbuka hali ilivyokuwa zamani.
Miaka ya nyuma tumehangaika sana, unatembea na mzigo ya ngazi, unaipeleka, unakamua, unaanzia asubuhi mpaka jioni, unazunguka, ukikamua pipa moja unapata lita 25 tu za mafuta. Hizi mashine hii inakamua vizuri, tunapata mafuta ya kutosha na bado hatuhangaiki. Unapeleka mzigo wako tu pale, unatua, kazi ni kusimamia tu namna gani viende, hakuna maumivu yoyote yale, wala hakuna kuhangaika. Hata mtoto hawezi kulia tena kwamba unamtuma kwamba nipelekee huu mzigo tena.
Katibu wa kikundi Elisa Nzogela akamulika matarajio yao.
Hizi tunategemea zituingizie faida kwa sababu moja, tulizoea kutumia hizi mashine za kienyeji, lakini si mbali tu jana tulipo testi tuliona mafanikio kama ni mazuri. Kiwango ambacho tulikuwa tunakamua kwenye mashine za kienyeji na hii mpya tulipoingiza ngazi mle kwenye ile mashine, tumeona kama imetoa matunda mazuri. Tunategemea faida tutapata, maana ndo tayari imezinduliwa na ndo tayari ianze kufanya kazi.
Kwa mhasibu wa kikundi Leokadia Rafaeli, furaha yake ni ubora wa mafuta.
Kwanza kuna utofauti kabisa, kwa sababu hii mashine ya kisasa kwanza inakamua vizuri, yaani yale mapafu yanabaki yakiwa meupe, lakini hizi mashine za zamani mtu ilikuwa ina maana unazunguka mpaka unachoka, unaamua kumwaga bila kulainika vizuri.
Punde ni mashinani, tutaungana na meneja mkuu wa shirika la maendeleo ya viwanda la Umoja wa Mataifa UNIDO Bi Fatou Haidara. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, maelezo, makala pamoja na vipindi vyetu vya televisheni na redio. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wahandisi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS kutoka nchi 7 tofauti wanatumia fursa ya msimu wa kiangazi unaoendelea kukarabati kilomita 3200 za barabara nchini Sudani Kusini. Wahandisi kutoka Bangladesh wamekishika kipande kinachounganisha Lokoni na mji mkuu Juba. Ahimidiwe Olotu na taarifa kamili.
Shughuli za kuchimba na kuhamisha udongo zinaendelea katika eneo la Jambo nchini Sudani Kusini. Katika jimbo la Equatoria ya Kati, wahandisi wa Bangladesh wanahudumu katika UNMISS wamefanya ukarabati kwa kuweka viraka katika kilomita 130 za barabara inayounganisha Rokon na mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba. Meja Raihan ni mhandisi kutoka Bangladesh. Anasema,
We have come here on 14 January 2021 to start our MSR project.
Tumekuja hapa tarehe 14 Januari kuanza mradi wa ukarabati wa barabara.
Up to this time, we have completed 130 kilo, which is 45% of total MSR.
Hadi sasa tumekarabati kilomita 130 ambayo ni asilimia 45 ya mradi wote. Tumebakiwa na kilomita 170 ambazo tutazimaliza katika siku zinazofuata.
Percent of total MSR. We are left with 170 kilometers, which we will finish in subsequent days.
kazi inaenda polepole na inachosha kwa kuwa eneo hili lina joto kali na fukuto. Hata hivyo, walinda amani hawa wamefanya maendeleo makubwa ya kushangaza. Katika nchi hii iliyo na kilomita 400 tu za barabara za lami, kuboresha barabara kunaongeza mawasiliano, biashara, ajira na muhimu zaidi, kunajenga amani kupitia kuunganisha jamii.
Na sasa ni mashinani ambapo meneja mkuu wa shirika la maendeleo ya viwanda la Umoja wa Mataifa UNIDO Bi Fatou Haidara anaeleza mtazamo wake kuhusu siku zijazo ambazo zinategemewa kuwa na mapinduzi mapya ya viwanda.
Whether women will gain from the new industrial revolution will depend on how countries will put the effective policies in place to engage women in innovation processes, to encourage them to reskill, upskill, and it also need to provide the infrastructure, digital infrastructure.
Kuhusu iwapo wanawake watafaidika kutokana na mapinduzi mapya ya viwanda, kutategemea namna ambavyo nchi zitaweka sera madhubuti kuhusisha wanawake katika michakato ya uvumbuzi, kuwahamasisha kuongeza ujuzi, na pia kutahitaji kuweka miundombinu ya kidijitali. Kwa hivyo ninafikiri kwa siku zijazo tutakuwa tunajaribu kukwepa kupanua zaidi pengo la kijinsia. Sana sana tutaona namna wanawake wanavyoweza kunufaika na mapinduzi ya nne ya viwanda.
And so I think for the future, we will be trying to avoid deepening the gap, gender gap, rather to see how women can benefit from the fourth industrial revolution.
Ina changamoto, lakini pia ina fursa nyingi ambazo inabidi tuzikamate.
It has challenges, but it also had a lot of opportunities that we need to catch.
Shukran sana Bi Fatou Haidara kwa kuhusisha jinsia na maendeleo ya viwanda yajayo. Na kwa kufikia hapo na tamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho, lakini unaweza kupata taarifa zaidi kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.